Katika kukabiliana na matukio ya ajali za moto katika maeneo ya ziwani na milimani, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa nchini limepanga kununua ndege pamoja na boti za kisasa ambazo zitatumika kufanya uokoaji katika maeneo ya milimani, hususan katika mkoa wa Mwanza. Hayo yameelezwa leo na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa nchini, John Masunga, wakati wa zoezi la uvishwaji nishani kwa maafisa wa Jeshi la Zimamoto kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo amesema katika kupambana na tatizo la upungufu wa vifaa vya uokoaji, jeshi hilo tayari limeanza kufanya manunuzi ya vifaa vya kisasa ikiwemo ndege pamoja na boti ambavyo vitatumika katika maeneo korofi ikiwemo mkoa wa Mwanza ili kuhakikisha matukio ya ajali hizo hayaleti madhara kwa wananchi. Masunga ameongeza kwa kusema changamoto ambayo askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanapitia katika kazi yao ni baadhi ya taarifa kutofika kwa wakati. Hivyo ili kunusuru matukio ya ajali ni lazima wananchi watoe taarifa mapema ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa na kabla ya madhara hayajajitokeza.
Tukisema vitendea kazi mbalimbali, na maana ni kwamba vitendea kazi hivyo vimegusa maeneo yote ya kuzima moto pamoja na uokoaji. Tunategemea kuanza kupata hivyo vifaa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, na vifaa vitapokelewa katika awamu 4. Swala la uhaba wa vitendea kazi litakuwa ni hadithi au historia kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mkoa wa Mwanza una ziwa, una mito, kwa hiyo una maeneo mengi yenye maji. Sasa hivi vifaa ambavyo tumenunua kama nilivyoeleza awali vimezingatia maeneo yote ya uokoaji pamoja na uzimaji moto. Sisi tukiwa kama eneo la Mwanza ambao ni sehemu ya maji, tutapata boti za uokoaji majini, lakini pia katika ununuzi huo unaofanyika, ununuzi mkubwa, utakuwa na helikopta moja kwa ajili ya kufanya uokoaji na kuzima moto. Tukisema kwamba baadhi ya maeneo hapa Mwanza kuna ujenzi unaofanyika milimani. Maeneo ya milimani tunaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto ili kuzuia. Sisi tunaamini kabisa kwamba elimu itafanya matukio yapungue, kwa sababu mwananchi atakuwa na ufahamu wa namna gani aweze kuepuka matukio ya moto. Kwa hiyo kwa Mwanza tumezingatia vizuri sana, watapata boti za uokoaji, lakini pia watapata magari ya kuzima moto, lakini pia tutakuwa na helikopta. Hata huyo aliyoko mlimani tutaweza kumfikia. Tumekuwa pia na tatizo la wananchi kueleza kwamba Jeshi la Zimamoto limekuwa likichelewa kufika kwenye matukio. Zipo sababu za msingi kabisa ambazo tunaziona kwa nini jeshi linaweza kuchelewa, japo si kwenye matukio yote. Jeshi la Zimamoto linaweza kuchelewa kufika kwenye matukio kwa sababu taarifa zinachelewa kuletwa. Sasa taarifa wakichelewa kutuletea, hapo tukifika kwenye tukio tunakuta moto tayari umeshakuwa mkubwa au umekomaa. Na ndipo hapo wananchi wanasema Jeshi la Zimamoto limechelewa, lakini kimsingi unakuta taarifa ilichelewa kutufikia. Wakati mwingine taarifa inachelewa kutufikia kwa nini? Tukio likitokea, mwananchi anaanza kuzima mwenyewe ule moto, na unapomshinda ndo anapiga 114 Jeshi la Zimamoto. Sisi tunachohitaji ni kupata taarifa mapema. Tunaomba sana wananchi wasipuuze swala hilo, watuletee ramani zao tuzipitie na tuwape ushauri.